Usisahau kusubscribe, like na comment.
Usiwe na wasiwasi, mume wangu amesasasa. Mara kidogo bwana mdogo akaingia. Mume wangu, usijali. I miss you. Oh, bwana mdogo. Usije ukasahau Fiesta Condom bwana. Sasa leo ndio nasafiri, lakini jana nilikuongopea. Nilikuwa nataka kujua ukweli. Ugonjwa umekuwa tishio, hamna kushikana. Oh. Mambo vipi? Mkono wa nini hapa? Hakuna kushikana mikono. Habari za saizi. Mzima. Ah, niambie. Za toka juzi. Ah, Saidi. Habari bwana. Unaweza ukasema utani au masiala, lakini korona umekuwa ni ugonjwa wa tishio karibia mataifa mbalimbali. Unapotaka kupita kwenye mpaka kuelekea nchi nyingine, kuna ukaguzi unafanyika. Bwana mdogo, tunakupima hapa, tunataka tujue kama una korona urudi ulikotoka. Jamani, na ukipima kinaonesha ana korona, yuko wapi huyo alikuwa kwenye gari? Muangalieni vizuri. Bwana mdogo, habari za saizi? Naitwa Juma Ndondondo, ni afisa usalama kutoka kituo cha kati Mwembe Chai. Tunaomba ushuke, tunaomba ushuke, tuna mashaka na wewe. Bwana mdogo akasha gari, akasha gari, kuna remote, kasimamisha gari isiende, pitisha gari hapo mbele bwana mdogo, sijakaenda huyu ana corona, ana corona. Bwana mdogo, narudia tena, naitwa Juma Ndondondo, tunaomba ushuke. Jamani, sikizeni, nimevaa hivi haimaanishi kwamba nina corona. Nimevaa kwa ajili ya kujikuna nini na ugonjwa wangu. Wakamkamata, mpelekeni, mpelekeni katika balozi wao wafanye utaratibu wa kumrudisha nchini mwao. Akachukuliwa akarudishwa sehemu salama katika balozi wao ili waweze kufanya utaratibu wa kurudi nchini mwao. Sikia, fanyeni utaratibu wa kuweka ulinzi wa kutosha, isije ikatokea haya maradhi yakaambukiza katika nchi yetu. Kwa kuwa serikali ikawa imetangaza kufanya utaratibu huo, basi karibu ya maaskari na jeshi zima katika nchi wakaanza kufanya utaratibu wa kulinda wageni wanaoingia katika nchi hiyo, pamoja na madawa kwa ajili ya kudhibiti maradhi hayo. Kila mmoja akawa anapuliziwa dawa kwa ajili ya kinga wa ugonjwa wa korona. Kufa kufaana, linapotokea tatizo, wengine ndio huwa wanajipatia njia ya kujipatia fedha. Tatizo la ugonjwa huu wa korona linaotikisa dunia nzima, kwa wengine imekuwa ni kipato cha kuingizia fedha. Unapopewa kinga kwa ajili ya kujikinga na ugonjwa huu, unahitajika umakini mkubwa sana. Wengine imekuwa kwao ni ajira. Wanapokupa na ukivaa, basi unapoteza fahamu, na wao ndipo wanapojipatia fedha. Mmetangaza wenyewe tusitoke nje. Sawa, hatutoki nje, lakini wengine tunaishi wenyewe. Kwa kuwa ni sheria mmetangaza, ngoja tufuate sheria, kwa kuwa nchi si mmesema tusitoke nje.
Usisahau kusubscribe, like na comment.
Imetiwa katika miji mikuu mitatu nchini Marekani, ikiwemo Dallas, Texas pamoja na California. Sisahau New York, mji mkuu kabisa Marekani. Gari ilionekana ikipita katika barafu. Hii ni gari ya Marekani. Wakati huo Vietnam kutoka katika misitu ya Hindu walikuwa wametega mitego yao katika barafu hilo, mara kidogo gari kazama. Kimya. Kumbe walikuwa wameingia mtego wa Vietnam. Wakati huo huo wa Vietnam wakiwa wana jamani, wana upumbavu. Kumbe gari la watoto. Huyu mwanamke huwa anapenda vya bure, alafu huwa amka amka bwana, unajua umenituma nikaibe mahindi nikupe, alafu utanipa, alafu unalala. Hebu amka. Unajua mimi nipo kwenye nani zangu. Wewe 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 kwenye nani zako zipi? Acha uongo mjinga, hebu amka. Acha ujinga bwana, nitakubaka, nitakubaka. Usinitishe wewe. Wewe ni mbuzi tu na wewe ni mbwa. Mbwa pumba. Ai, hey, hey.
Usisahau kusubscribe, like na comment.